E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya klabu ya Simba Sports Club kupoteza michezo miwili ndani ya siku chache, kwa maana ya robo ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Ahly alipokubali kichapo cha bao 3-0, lakini pia mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba uliopigwa kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma na Simba kupoteza kwa mikwaju ya penalti 6-5. Baada ya hayo yote kumekuwa na shida sana kwenye viongozi, lakini pia timu nzima na bodi ya Simba Sports Club juu ya kiwango cha timu ambacho inakionyesha, lakini pia na swala zima la uwekezaji. Ahmed Ally amekuwa akihamasisha sana mashabiki kuingia uwanjani, lakini pia hamasa zake zimekuwa zikilipa kwa asilimia 100 licha ya timu kuto kucheza vyema, lakini pia kuleta shida na hatimaye mashabiki kutokuwa na imani na kupoteza ile morali ambayo wanakuwa nayo dhidi ya timu yao. Ahmed Ally amefunguka baada ya mambo mengi kuenea katika mitandao ya kijamii, hasa uwekezaji ambao umefanywa na Mohamed Dewji kama mwekezaji mkuu wa klabu hiyo, lakini pia na mambo mengine. Ahmed Ally anasema timu yetu inapitia kipindi kigumu, lakini ni tofauti na inavyozungumzwa, yaani wanaongeza chumvi. Huu ni mpango wa makusudi unaoratibiwa na wasiotutakia mema. Bahati mbaya ni kwamba wanasimba tumeingia kwenye mtego wa kujidharau na kujitukana. Tukiwa na Simba bora sana, tuliwahi kutolewa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na UD Songo. Tukiwa na Simba bora tuliwahi kutolewa na Green Willows kwenye kombe la shirikisho. Haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kila timu ya mpira hupitia nyakati kama hizi, ila tukipitia Simba basi huonekana ni kitu cha ajabu. Inawezekana tunahukumiwa na ukubwa wetu. Leo watakuambia wachezaji wabovu, kesho mwekezaji tatizo, kesho kutwa viongozi hawafai. Hivi tungekuwa na matatizo yote hayo, si tungekuwa tumesha kushuka daraja? Wengine wanaibuka kukashifu viongozi na kudhihaki wachezaji wakiamini huko ndio kuipenda Simba au wao ndio wenye uchungu sana na Simba. Wakati nyuma mwiko wako free hali waliibuka na kauli ya kusema wameipenda wenyewe, acha ituue. Hii ilikuwa kauli ya kishujaa sana na waliamua kufa na timu yao. Kwa sasa hatuna budi kusimama na timu yetu ili mambo yasiharibike zaidi. Hatuwezi kubadili yaliyopita, ila tunaweza kutengeneza yajayo. Tulichobakiwa nacho ni ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Kwa pamoja tuwekeze nguvu kwenye kombe hili. Tuache kulaumiana, tuhamishie machungu yetu na tuelekeze hasira zetu kwenye ligi. Pengo ni alama 4, tukisimama sawasawa kwa umoja wetu tunaliondoa. Hii inaanza na mechi dhidi ya EF, lakini pia na baada ya hapo kuna mechi tarehe 20 na 20. Tukichukua alama 6 kwenye mechi hizi tutakuwa pazuri sana. Let's go wana Simba. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni namna Simba ambavyo inafanya vibaya kuliko timu nyingine. Ikumbukwe Simba ni timu kubwa, hivyo uchezaji wao mpira kwa siku za hivi karibuni umekuwa wa ovyo, kupelekea mashabiki kujikatia tamaa na Simba yao. Hivyo Ahmed Ally anaibuka na kusema acha waipende, lakini pia mashabiki wanatakiwa wanyanyuke na kuweza kuendelea kuisupport klabu hiyo. Simba wanahitaji alama zaidi ili kuweza kujihakikishia mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally? Lakini pia unaiona Simba ikichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara au ni yale yale maneno ambayo yamekuwa yakiendelea ya kwamba wataishia kutazama tu namna Dar es Salaam Young Africa anavyobeba kila kitu msimu huu? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.